Benki ya CRDB Kanda ya Kusini imetoa vyeti vya pongezi kwa wateja Kiango Engineering Company Limited, GMS Oil and Lubricant Company Limited, Masusu Company Limited, Joseph Agustino Mdaka, Pinaka Logistic Company Limited, Sad Investment Company na Dosti Mahmudu Dosti waliofanya vizuri kwenye bima, huku Dosti Mahmudu Dosti akipata tuzo ya ushindi wa jumla katika siku ya BIMA Day iliyofanyika katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Akizungumza wakati wa kukabidhi tuzo hizo katika usiku wa CRDB Dinner Gala, meneja wa kanda ya Kusini Dennis Moleka amesema benki hiyo imetoa tuzo hizo kama pongezi kwa wateja hao, huku akiongeza kuwa benki hiyo inaendelea kutoa huduma bora kwa wateja wote.
Enzi wateja wetu wanaotupa biashara kubwa kwa upande wa bima. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, huwezi kutofautisha kati ya bima na biashara nyingine, kwa sababu mtu akikopa benki ya CRDB atakupa biashara ya bima. Kwa hiyo ni wateja wale wale ambao wakati mwingine ni wakopaji, lakini wakati mwingine ni wateja ambao wanatupa biashara kubwa ya bima. Kwa hiyo ni washukuru sana wateja wetu kwa ajili ya kutusapoti kwenye biashara yetu ya bima, lakini na kwenye biashara ya benki kwa ujumla, kwa maana ya mikopo, lakini na kwa kuwa na akaunti benki ya CRDB.
Katika kuhakikisha maoni ya wateja yanafanyiwa kazi, benki hiyo imezindua huduma mpya ya kupokea maoni kutoka kwa wateja kama anavyoeleza Yolanda Urio, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja CRDB, na Benedicta Mshanga, meneja biashara kanda ya Kusini.
Tulikuwepo Masasi na tulikuwepo kule tumefanya uzinduzi. Kwa kuwa sisi tunawasikiliza wateja, tumekuja na mfumo mwingine wa kupokea marejesho. Haya marejesho sio lazima yawe malalamiko, lakini pia pale ambapo umependezwa na huduma, sisi pia tunayapokea. Pale ambapo unaona labda kuna kitu ambacho tunataka tukiboreshe, ambacho kwa lugha nyingine tunaita suggestion, pia tunakipokea. Kwa hiyo tumeanzisha hiyo huduma ambayo ni ya kidijitali, lakini tunaipokea kwa njia ya SMS, njia ya message ambayo ukituma kwenye simu yako unabonyeza tu 15089, unaandika ujumbe wako mfupi. Ukishaandika, gharama yake ni nafuu sana, ni ndogo mno. Basi ujumbe unatufikia kwenye kitengo cha huduma kwa wateja na sisi tunakurejesha, unapata moja kwa moja ticket number inakuja kwenye meseji yako ambayo inakupa uhakika kwamba tunaishughulikia swala lako.
Hiyo kwetu ni fahari kubwa sana, na hii ni kati ya mojawapo ya ubunifu ambao tumeendelea kufanya, na hata leo tuko hapa ili kuendelea kuwapa update kuhusiana na huduma ambazo tunaendelea kuzitoa. Tunaendelea kuboresha huduma yetu kutokana na ambavyo wewe mteja umetoa maoni yako.
Namna ambavyo huduma zao kwa sasa zimegawanyika na namna ambavyo wanaweza kwa kujiweka karibu kabisa na wateja. Naamini kama maelezo yaliyotoka ni sahihi, basi naamini kabisa benki ya CRDB imejipanga kugusa kila mtu kwa namna alivyojaliwa.
Azizi Semsi ni meneja mwandamizi wa biashara kitengo cha bima, anasema benki ya CRDB imekuwa kiongozi wa kutoa huduma bora za bima, huku akiwataka wateja kuitumia benki hiyo.
Kwa hiyo leo hii tumejumuika pamoja na wateja wetu na kupitia kwa kanda ya Kusini CRDB na branch ya Songea, lakini pia hapo hapo tuna ujumuisho wa baadhi ya wadau wetu wa insurance ambao wametujumuika na sisi Zanzibar Insurance na Alliance katika kufanikisha hili ili kuhakikisha kwamba CRDB kama CRDB tunajumuika na wateja wetu wa bima na katika ku appreciate the way ambavyo wanafanya biashara na sisi. Wito wangu kwa wateja wa bima kwa kanda hii ya Kusini ni kwamba wajumuike na sisi kama CRDB kuhakikisha kwamba wanapata huduma za bima kupitia CRDB Bank, na tunatoa huduma zote za bima na tunahakikisha kwamba wateja wetu wanaweza kupata huduma bora kabisa.
Naitwa Happiness Peter Kimaro, ni mkurugenzi wa Kimango Engineering Company Limited ya Songea na ni mteja wa CRDB Benki, ni mteja kwenye bima, ni mteja kama wateja wengine.
Nawashukuru CRDB kwa namna moja au nyingine kwa kutusupport kwenye mikopo yetu ya hapa na pale. Pia nashukuru CRDB kwa sababu ni mara nyingi tumekopa CRDB na tukainuka. Kwa hiyo CRDB tunaipenda na tunaielewa.
CRDB BIMA Day Songea imeambatana na jogging na mazoezi ya viungo na bonanza la mpira wa miguu kwa waendesha bodaboda na rede kwa wanawake, ambapo katika mashindano hayo timu ya Bajaji FC imetoa ubingwa na kupatiwa kombe, mbuzi mmoja, shilingi 300,000 na mafuta kwa bodaboda 20, huku mshindi wa pili Bomba Mbili FC akijipatia zawadi ya shilingi 200,000 na mbuzi mmoja, wakati Mtakuja Girls wakiibuka washindi wa mashindano ya rede na kujipatia zawadi ya shilingi 100,000.
Mashindano nimeona mazuri na tunashukuru kwa kutufikiria sisi wamama. Tumezaa, tuna watoto wengi, miili yetu inakuwa tu kindezindezi, lakini licha ya mashindano hayo kupata riziki, pia tunajiweka vizuri kiafya.
Yaani nimefurahia sana sana kupitiliza katika moyo wangu. Mara kwa mara huwa tunacheza nyumbani na watoto wadogo, tunarushiana mipira hapa na pale, ila hapa uwanjani hatujawahi kukanyaga hata siku moja, ndo kwanza leo.
Ushauri wako ni upi kwa waandaji?
Watupe support na imani tutaweza. Popote ikiwa support tutakanyaga. Tunaomba tupe support, hata kama ikitokea emergency sehemu fulani unahitaji kucheza mpira wa rede, tutakanyaga.
Mimi naitwa Kurusumu Juma Yusufu. Haya mashindano nimeyapenda, tena niliutamani tokea muda huu mchezo. Tunaomba tu udhamini ajitokeze tuendelee na huu mchezo.
Kwa jina naitwa Bibia Chinunga.
Labda umejisikiaje kucheza siku ya leo katika bonanza la CRDB Bank?
Nimejisikia furaha sana kwa kweli. Tumechangamka na tumepata changamoto kupitia mpira wa leo.
Ushauri wako kwa waandaji ni upi?
Ushauri wetu, yani naunga mkono kwa yule ambaye mchezaji aliyotoka mara ya pili, yani atuendeleze kuendeleza huu mchezo na kututafutia jezi, tuendeleze wanamama kucheza mchezo huu. Kwanza ni mzuri na unaleta changamoto kwa kina mama.
Zoezi linaendelea. Huyo dada ndo mkali wa maskoda, lakini leo amekataa. Kuna muda maskoda yani kama chenga hivi kwenye mpira. Baadaye tutapata ufafanuzi mzuri, lakini mchezo fulani unaonekana mzuri.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shehani Mzaina.